Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika meza ya magazeti, na leo ni asubuhi hii ya tarehe 26 Juni. Tumeamka salama hapa D7 mzee wa Zengwe na ndugu zangu hapa Mkunga na binti Kigoli. Tuwasikilize. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Mambo safi David.
Kumekucha.
Kumekucha na makucha yake,
Kumekucha, tuko na nguvu mpya, hali mpya na kasi ya ajabu.
kasi mpya.
Au sio?
Unakumbuka hiyo ilikuwa nini? Ni kauli mbiu ya nani?
Ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete hiyo.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2005 10 15 pale mwisho.
Ulikuwa wapi kipindi hiko? Ongea ukweli.
2005 mimi ndo namaliza, mimi ndo niko hapa hapa mjini namaliza darasa la 7.
Darasa 7 2005.
2010 form 4 hapo Mkeenge. Hapa hapa mjini nipo.
Haya, wewe dogo dogo.
2005 mi nilikuwa kama darasa la tano hivi.
Unajua tunafanya kazi na dogo zetu basi.
2005 darasa la 5. Basi sawa, ni kualike katika magazeti, na leo tuna magazeti matano kama ilivyo kawaida yetu. Gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii kama ambavyo unaliona hapo kwa mbele kabisa, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Magazeti manne leo hii Mkunga.
Yeah.
Leo tuna magazeti manne, na kwa kuanza basi tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema kitabu cha IGP Mwema chageuzwa darasa la polisi.
Mwema alikuwa ni senior.
Mm,
Ameandika aliyoandika ambayo viongozi wa sasa wa jeshi la polisi wametazama wakaona inapaswa kila mtu apewe kwa ajili ya kwenda kufundishia, kwa sababu watu wengi tumezoea labda kuona tunachukua vitu kutoka kwa watu wa nje, labda tunachukua labda articles labda za Karl Marx, mwanafalsafa yule, na wanafalsafa wengine labda kama kina Chinua Achebe, kina Ngugi wa Thiong'o, watu ambao tumewasoma kwenye mambo ya literature tulipokuwa kwenye sekondari, lakini tumetoka huko katika level ya kipolisi, tunachukua kitu ambacho amekiandika polisi mwenyewe, ambaye ukisoma unamuona yeye katika utendaji wake, procedure zake, jeshi linataka hivi, halitaki mambo haya, unajua, kwa sababu labda watu wengine wanaona jeshi ni ukishakuwa jeshi la polisi, yani wewe muda wote unatakiwa uwe unaharasi watu, unajua,
mm, mm, mhm, mm.
Unasumbua.
wakati unatakiwa unalinda raia na mali zao,
Na mali zao.
Sawa sawa.
umeelewa?
Uwe rafiki.
Unapaswa kuwa rafiki. Ndio maana Dave, kama unachunguza, kuna trafiki mmoja pale Mbezi pale, watu wanaweza kuona kama anaigiza, lakini anafanya kitu anachokipenda.
Ndio.
Mhm, mm,
Unajua, anawaita magari kama sijui ana dance
Ndio. Kama comedian fulani hivi.
kama sio kama comedy, ujue anafurahia kile anachokipenda.
Ni
Shida ya watu unafanya kitu ambacho kipendi, kwa hiyo unafanya kama kazi.
anachokifanya.
Kwa hiyo mimi nikimtazama yule jamaa, mimi simuoni kama anafanya kama kazi.
mm.
Sawa, anafanya kama kazi kwa maana inamuingizia kitu mwisho wa mwezi, lakini pia ana enjoy kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi, mzee wangu Mwema amefanya kitu kizuri, ameandika kitabu ambacho
Sasa ile kama huyu hapo mtu ile haimletei mazoea, yani kwamba watu wanakuwa wanamzoea sasa, yani mazoea mpaka kwenye kazi.
ndio tunarudi. Unaona sasa alipokuja Betha, unamuona alipokuja Betha.
Mm.
Kwa hiyo polisi hawataki watu kumzoea.
Unatakiwa sasa, yani isipite sasa kiasi, iwe na mipaka. Sasa unajua trafiki akishaanza kucheza barabarani, sasa watu watamuona kama kajichomoa betri.
Wewe hujamuelewa, yaani wewe hujamuelewa.
Na yule achezi, yani
Eh, anafanyaje?
Yaani yule traffic anachokifanya, yaani anafanya kile ambacho anakipenda.
Mm, mm. Anakipenda.
Haifanyi kama kazi. Ndio maana ya Mkunga.
Kwa ndo maana nasema kwangu mimi, hata mimi mwenyewe binafsi itabidi nikitafute kitabu cha mzee wangu Mwema.
Mm,
Lakini kingine pia, huu utakuwa ni mtu wa pili, kwa sababu mtu wa kwanza nakumbuka aliandika kitabu ni mzee wangu Jamali Wambo.
mm,
Ndio.
Naye aliandika kitabu kwa sababu naye pia ni kachero.
Ndio.
mm.
Kachero unajua maana yake nini?
Tunaelewa.
Polisi.
Tunaelewa.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa makachero wastaafu kuandika vitabu ambavyo mimi naamini mafundisho mengi na miongozo yetu mingi ipo ndani ya vitabu.
Sawa, hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili anasema mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari, afafanua ukomo wa mkataba, usuluhisha Afrika Kusini.
Mhm.
Ndugai naye atangaza msimamo wake.
Sakata kila siku mkunga hii.
Ili sakata limekuwa zito.
Kila tukiamka, kila tukija bandari.
Linazidi kuchukua sura mpya, linazidi kuchukua sura mpya. Na hata sisi wiki iliyopita tulienda kuzungumza na Majid Mjengwa Kinondoni pale, naye ameyazungumza aliyoyazungumza, lakini issue ya bandari ni very sensitive.
Ndio.
Mimi nawashauri watu kitu kimoja. Ukipata forum ya kuzungumzia issue ya bandari, jambo la kwanza unapaswa kuweka maslahi ya nchi mbele.
Ndio.
Unajua maslahi ya nchi mbele na hata maslahi ya kiongozi ambaye yuko mbele, Mama Samia. Lakini tukianza kuingiza issue za bandari na issue zetu nyingine huko nyuma, David, tunazidi kupotosha watu, kwa sababu shida nyingine, namba kubwa ya watu hawana wanalolijua katika haya masuala ya bandari.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu, watu wanakuamini wewe Mkenge bwana, mtu bwana, mtu anaweza akawa anafanya vitu lakini reference yake Mkenge. Alisema Mkenge. Okay, huyo Mkenge
Sasa
Na mimi mkunga, kwa kuongezea hapo, kama sio issue ya kutoa magari hapa bandarini mizigo, watu wengi mimi nafikiri hata masuala ya bandari hawana mpango nayo.
mwenyewe. Ni kweli?
Yaani watu wanaoishi kama yombo yombo kule nini, ukiambia issue za bandari kwanza sasa hivi ndio kwake ndio kama inamuingia, anaisikia sikia,
Ndio inamuingia kweli.
basi
Ni kweli.
lakini anaishi hapa hata ana mpango wa bandari hapa.
hata kama ndio hivyo, yani mimi hofu pengine, hofu ya wananchi, vitu vitapanda bei kwa sababu mizigo mingi inatoka nje inakuja bandarini inashuka. Nguo za mitumba zinatoka huko zinatua pale.
Ni kweli.
Hofu kubwa ya wananchi, yani vitu vitapotea.
Vinapanda bei kivipi?
Yani ndio hiyo hofu yao bandari kisha.
Subiri.
Na ndio maana hata mkunga unaposema kwenye maslahi ya nchi, kuna watu ambao hawana uelewa na swala la bandari, swala la mkataba, swala la uwekezaji. Sasa serikali kama serikali inafanya nini kwa watu ambao hawana uelewa?
Ni kweli.
Hiyo imechukua hatua gani kwenye hilo swala? Lazima ifikie hatua sasa serikali kwa kuliona hilo, bwana, hebu watoke hata mawaziri, waweke hata semina, wapate watu elimu, waeleweshe wananchi.
Of course unao neno elimu inapaswa kuwafikia watu.
Umeelewa?
Sana.
Lakini shida moja. Tunasema uongo mara nyingi ndio unatapakaa katika eneo kubwa, nafasi kubwa.
Ndio napata nafasi kubwa.
Lakini ukweli ni ngumu sana kuingia watu. Na ndio maana hata kuna methali nasema uongo unapanda lifti, ukweli unapanda ngazi. Kwa ukweli wenyewe unachelewa kufika.
Kufika.
Kuliko uongo.
Yani kama kwenye lift tap tap, lakini shuka kwenye ngazi.
Chap. Chap kwa haraka. Sawa, habari nyingine nasema Samia aagiza waraibu dawa za kulevya kupewa mikopo ya 10%.
Hicho ni kitu kikubwa kikubwa na kizuri, kwa sababu ngoja nikwambie David, muda mwingi tulikuwa tunataka watu ama hawa waraibu waache kutumia madawa ya kulevya, lakini hawapewi cha kufanya.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu David, nikwambia uache kutumia kitu fulani alafu si keep busy wewe, utarudi tu ulikotoka.
Utarudi.
Yani kweli. Acha uandishi. Afu mimi narudi zangu nyumbani pale.
Sio
Unaenda kufanya
Sasa
umeelewa?
nini?
hapo mimi nafanya nini? Nasema nitarudi tena kwenye uandishi nibabaishe.
Sio umeelewa? Sio umeelewa? Lakini kwangu mimi nimependa kwa sababu jana ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya kutumia madawa kulevya duniani
Ya, ni kweli. Na picha kubwa hii hapa Mheshimiwa Rais.
ambayo jana kitaifa katika nchi tulifanyia Arusha pale. Lakini kuna kitu nimejiuliza David, kwa nini Arusha?
Kuna bangi. Arusha ndo mkoa ambao unaongoza.
Kuna kumsikia mheshimiwa mmoja aitoka hapa anasema bange kali
Ziko Arusha.
zipo Arusha. Hapo mimi kajiuliza swali moja, yeye kajuaje?
Yaani kwa nini Arusha?
Arusha si ndo kwenye nini?
Hey.
Ndo kwenye
Ujue kwenye
Ando maamuzi bwana, cha Arusha kaka.
Arusha noma. Na kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ni kamati gazeti la Mwananchi, anasema hofu ya Simba inavyotesa kijiji.
Iringa huko kaka. Iringa huko.
Simba ameingia huko?
Hawa wanakimbiana shekhe.
Simba Simba Simba.
No, Simba mnyama, Simba mnyama.
Na wahusika vipi?
Ndio watu hofu imetanda. Hofu imetanda. Kuna hiyo kama ukitazama kama kwenye blab hapo. Ipitie tu hapo.
Hadi nisome kidogo.
Quotation, kuna quotation.
Anasema Iringa. Nilisikia ng'ombe wakipiga kelele kwenye zizi, nikaamka na kutoka nje kuangalia kulikoni. Nilipofika nilihisi kuna mnyama si wa kawaida, ndio nikakumbuka kuna simba, simba mla ng'ombe.
Kwa kweli sikusogea, lakini niliendelea kupiga torch, kumulika torch.
Kupiga tochi. Umekumbuka hadithi gani wakati tuko shule ya msingi hapo?
Hii.
Yeah.
Hebu nikumbushe darasa la ngapi hapo?
Hawafu mwenye nguvu.
Alafu mwenye nguvu.
Ya mwamba mmoja hivi ana nguvu kijijini, alafu simba za mfalme zinaliwa na, yani ng'ombe za mfalme zinaliwa na simba. Watu wakaulizana, kwa nani anaweza kukabiliana na huyu simba? Akatafuta mtu mmoja tu, Hawafu mwenye nguvu, kwa sababu Hawafu alikuwa na nguvu kijiji kizima. Watu da, Hawafu kachukua. Basi katafutwa Hawafu. Hawafu katafuta bwana, anatafuta na mfalme. Mfalme, mimi kuna nini tena? Basi bwana amekaa na mfalme kwenye meza, anamwambia bwana, nimesikia unaitwa Hawafu mwenye nguvu. Sasa ya simba mimi. Mimi bwana nina changamoto hapa nyumbani. Changamoto ipi mheshimiwa? Nina changamoto hapa bwana, simba zinakula sana ng'ombe zangu. Kwa nataka leo usiku ulale hapa ukabiliane nao. Sasa unajua ikisha semwa ile hakwambii kwa maana ya ombi,
Ni kama amri.
hiyo ni amri. Basi Hawafu akasema sawa.
Sababu si ndo
Alafu katoka hapo karudi nyumbani kwake, ameenda kumwaga mkewe na mtoto wake, bwana mke wangu nimetoka mfalme, lakini mfalme ana changamoto hii na hii na hii, na mtu pekee ambaye anaamini na amepewa hizo sifa ambazo anaweza kwenda kuzitekeleza kwa asilimia moja, basi ni mimi.
bwana ni mimi.
Alafu kaenda. Simba usiku amekuja kamuua.
Bwana bwana, kamua wafu.
Kwa hiyo nilivyosoma tu hiyo story ya
Alafu ndo kawawa.
Awafu ndoko.
Awafu kamuua simba.
Kamua Simba.
Aha.
Kwa hiyo nilivyosoma hiyo story ya Mwananchi ya kutokea Iringa imenikumbusha darasa la 3 hivi, la 3, la 4, la 5 umo.
Ikakukumbusha mbali kidogo. Sawa sawa. Sawa, habari nyingine katika gazeti la Mwananchi anasema Rais Samia aonya dawa za kulevya. Awataka maofisa dhidi ya uhalifu huo kutenda haki kwa kutowaambukizia watu kesi, kwa kutowabambikizia watu kesi, akikemea biashara ya masega ya bomba la moshi kwenye magari.
Fine.
Sasa unaona rais amesema hiyo, lakini ngoja mimi nikwambie kitu kingine. Umeona ukishika shilingi 1000, shilingi 1000 ukishika. Kwani mimi sina 1000? Mimi sina. Umeona katika hichi kitu,
Huo mstari.
Hicho hapo hicho.
huu mstari. Umeona mstari? Huu mstari pia ni ukichukua mstari ukiukwangua, kwangua mstari, ukiutia katika bangi pia ni madawa.
Hivyo
Mkunga hivi vidude hivi.
Trust me.
vinavowaka waka hivyo.
Trust me.
Kweli?
Nisikize mimi David. Hii ukikwangua, kwangua, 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 ukichanganya na bangi ni uraibu tosha.
Wewe mkunga ulijuaje?
Sasa hapo si hao wanaotumia haya si watakuwa wanaharibu noti zetu?
Ndio maana jana mimi nimemuelewa rais akizungumzia issue ya masega kwenye magari, kwa sababu kuna unga fulani hivi unapatikana kwenye magari ambao hata jana nimeona pale Arusha ameonya hata hawa wenye gereji wanapaswa kuwa makini. Unajua, ndiko nikakumbuka huku
Aha.
Okay.
ambapo achana madawa kulevya kawaida yanayokuja, lakini pia magari katika baadhi ya vitu vimefanya pia hata gari liweze kutembea, pia kuna issue ya vitu vya namna hiyo
Magari.
Sawa, habari nyingine anasema mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo.
Da. Chongolo, huyo ni Chongolo, kila siku habari yake inazidi kutrend.
ambaye yeye alikuwa anauliza Devi nani.
Yaani kila siku niliuliza bwana huyu Chongolo ndo nini? Kumbe mheshimiwa bwana.
Mheshimiwa Daniel Chongolo huyo alikuwa na ziara na baadhi ya mawaziri wa kilimo, waziri wa maji, miundombinu, na katika ziara hiyo bwana Devi ilizua migogoro. Baadhi ya wananchi wakawa wamejaji, yani kuna baadhi ya vitu havitekelezwi kwa wakati kama swala la miundombinu, swala la kilimo, na baadhi ya vitu vinakuwa maendeleo yanakuwa hayaji kwa wakati.
Ndio.
Sasa swala la kujiuliza, mzee wa Zengwe, tulikuwa tunapitia magazeti hapa, Mkunga, kuna hela tuliona zimetoka, tulizisoma kwenye gazeti kwamba hela zimetoka kwa ajili ya maendeleo kwenye baadhi ya vijiji. Sasa inakuwaje wananchi tena wanalalamika malalamiko kuwa vitu havitekelezwi kwa wakati? Swala la miundombinu, swala la maji, swala la kilimo.
Shida hela zikija unaweza kusikia zimeenda kufanya vitu vingine.
Sasa swali, hela zinaenda wapi?
Na mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo.
Yani hoja zinaenda wapi?
Wamejibu hoja.
Na ni pesa zinaenda wapi?
Pesa zinaenda wapi?
Mambo kikunga hayo.
Inabidi tuachane nao. Basi habari picha, unaona mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapo, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Pewa tuzo.
akipewa tuzo, na pembeni yake kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu hapo
Akitoa tuzo.
Kassim.
akitoa tuzo.
Hiyo akitoa tuzo jana. Kuna watu walipewa tuzo, miongoni mwa waliopewa tuzo ni waziri mkuu
Akitoa tuzo. Sawa sawa. Kassim Majaliwa
Majaliwa.
Majaliwa.
huyo. Basi habari hiyo mimi naweka kando gazeti la Mwananchi, tukamate gazeti la Mwanasport. Sasa huku ni katika michezo mkunga. Kwanza huku kabla hatujaenda kwenye michezo kidogo sana, kuna habari gani?
Kwenye michezo
Niliona CEO akitoa andiko fulani kama na amemwandikia nungunungu Jonas Mkude, Haji
Haji Manara.
yani nimeona ni mtu ambaye ameishi naye vizuri ndani ya Simba.
Manara.
Na ukiachana sijui na mambo yeye kwa Yanga, Haji Jonas kuwa mchezaji mwandamizi wa Simba, lakini wana urafiki mkubwa sana.
Ndio.
Hiyo ni nje ya football, katika maisha kawaida tu mtaani wana urafiki. Kwa hiyo kwangu mimi kumuona CEO ameandika kila alichokiandika, sikuwa hata nimeshtuka, kwa sababu hata mara kadhaa mimi mwenyewe nikaa najiona pia namuongeleaga sana bwana CEO.
Rafiki yake sana, marafiki sana wale.
Sana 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 sana.
Sawa, kwenye gazeti la Mwanasport anaandika Mwamba akasema Mayele Diarra wasiondoke.
Nani?
Mwamba kasema.
Mwamba yupi?
Habari picha hapo unamuona huku kuna Mayele, huku kuna Diarra, unawaona kwenye picha hapo.
Hao ndo ambao wenyewe sasa ambao watakiwa kuondoka.
Mwamba akasema, nafikiri huyu Mwamba huyu atakuwa mwenyewe hapo.
Mwargentina au nani?
GSM.
So Mwargentina
Hapa kuna maswali hapa, anaweza kama Argentina au kocha au GSM.
ni GSM au kocha?
Sawa, tuweke kando habari hiyo. Anasema wamo Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye.
Wamo.
Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye. Huyo huyo Mwamba au kocha?
Yaani ukitazama Devi sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha
Usajili.
Usajili
usajili. 90% ya sio hata gazeti hilo la Mwanaspoti, hata Champion ukitazama na wenyewe ndio wamepita humo humo.
Mwanaspoti.
Okay, habari nyingine anasema mwenyewe afunguka Simba ya Mganda beki Mkamerun.
Ndio mwamba huyo au huyo beki.
Chifondo. Si ndio yule Chifondo?
Habari yake imetrend. Nafikiri kuna rafiki yetu mmoja huwa namuona sana Instagram, anaitwa Nu, Adam Nu.
Mgana yule.
Amethibitisha kwamba Simba kumalizana na huyu beki.
Simba wanamtaka.
Sio kumtaka.
Wamemalizana.
Wamemalizana na huyu beki.
Yaani mazungumzo tayari.
Mazungumzo yamekwenda vizuri.
Na Adam Nuhu ni kama unavyomuona Fabrizio Romano Ulaya.
Ni kweli.
Adam Nuhu ni miongoni mwa masosi wakubwa kabisa barani Afrika. Yaani taarifa ikipita kwa Adam Nuhu ina 99.9999% ni ukweli.
Kwa kweli.
Ni kama Fabrizio Romano Ulaya.
Sawa. Thank you ya Mkude ina maana gani? Swali hilo naulizwa.
Ndio watu wanapaswa kwenda kununua gazeti na kusoma.
Mbona subiri. Subiri.
Thank you ya Mkude ina maana gani?
Devi, unasoma hiyo taarifa mbona kama una kicheko hivi cha eh?
Unajua watu wengi wamepewa thank you.
Ameshabiisha kabisa.
Kwa nini Mkude?
Lakini kwa nini Mkude thank you yake imekuwa imegusa watu wengi sana?
Mwandamizi ni mwandamizi. Jibu ni mwandamizi. Na mimi nikwambie kitu hivi. Mimi naomba ni mtu wa mwisho kuamini kama Simba ilivyomwaga Mkude kwenye page yake ya Instagram. Ndio imemaliza hapo.
Au imemtendea haki.
Simba wana tamasha la Simba Day.
Ndio.
Sio, umeelewa? Tuliona msimu uliopita walikuwepo na thank you za namna hii kwa baadhi ya wachezaji, lakini tukaona kwenye Simba Day wakaitwa, ikapigwa pale Guard of Honor.
Ndio.
Tulimwona Tadeo Lwanga engineer, tukamwona Meddie Kagere, mnapita mnapigiwa, tukamwona nani mwingine yule Pascal Okwi ya kuwepo, ila Okwi yeye alikuja kama ni alikuja tu kama mwalikwa, kama ni mwalikwa tu alikuja.
Kagere. Okwi vipi? Okwi kuwepo? Kama surprise yani.
Kwa mimi siamini kama Simba ndo ameishia kuaga pale wachezaji wao. Mimi siamini.
Lakini mimi pia niko upande wa mwandamizi. Mimi naweza nikasema pia huyu ni mwandamizi. Unajua kuchezea klabu miaka 13 sio miaka midogo.
Na hajawahi kuvaa jezi ya timu nyingine yoyote ile.
Tumeona wachezaji ambao CV zao tunazijua, yani hata mwaka hajamaliza akatoka huku kaenda huku.
Kanyolewa.
Itamtesa sana Mkude kama kwenda kwenye timu nyingine. Sawa, naweka kando gazeti la Mwanasport, sasa ni gazeti la Champion. Habari picha, unamwona kocha hapa wa Yanga huyo Miguel.
Miguel.
Miguel Angel Amondi.
Anaonyesha Yaani ashaanza mapema.
Mmeiona hiyo?
Jamani moja na jamani moja hapo.
Nakuja huko.
Jamani moja umeona hiyo? Ameanza bara yake mapema. Mwargentina anza na nyundo 5 Yanga, akabidhiwa faili la Mayele, achimba mkwara.
Argentina huyo.
Yaani amepewa tu faili tu, ameanza mikwara. Hii ina maana gani mkunga?
Kapewa faili la Mayele.
Yaani alipopewa tu faili tu akachimba mkwara.
Kwamba ninasemaje hapa hilo faili?
Ndo wasome humo. Wasome ndani watazamaji wakilikamata gazeti la Champion ili wajue mikwara gani. Ila mimi chonifurahisha alipopewa tu faili la Mayele anachimba mkwara.
Na mikwara.
Kocha na balaa huyu. Lakini mwambie kwamba kuna ngao ya jamii. Na kila kitu ambacho kinaja kumpa wakati mgumu huyu mwenzie, Nabi ameweka rekodi kubwa sana.
Yaani kweli.
Kachukua ngao zote mbili, ameenda fainali shirikisho, ligi
Kachukua ligi
Kachukua ligi, kachukua
amechukua ligi, Azam Sports
Azam Sports
FA.
Federation.
Federation.
Je, yeye kwake ataweza?
Ataweza?
Of course ni kazi ngumu. Unajua kwa nini Nabi alifanikiwa? Miongoni mwa vitu vinavyofanya Nabi afanikiwe, Waarabu waita bukmun wa muhyun.
Ah ah.
Eh?
Bukmun wa muhyun. Yaani Yanga walikuwa bukmun. Yaani hakuna ambacho Yanga walikuwa wanacho.
Eh.
Unajua?
Eh.
Yaani Nabi amekuja Simba ndo wako wapo.
Eh.
Kwa hiyo Nabi anaenda polepole na isuka. Kwa hiyo unakuta hata mkiwafunga Simba kwenu yeye anakuwa na mafanikio. Unajua?
Mhm.
Lakini leo hii Yanga ni top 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 katika kila kitu katika mpira wa nchi.
Sawa sawa.
Na Devi asikudanganye mtu, ukishafika hapa unakwenda wapi?
Unazidi kuendelea.
Yaani umefika kileleni ndio uko juu hapa. Unatakiwa kwenda wapi?
Kileleni.
Yaani ukishafika chini umefika kileleni hapa Devi.
Si upo kileleni?
Kama ndo mlima upo kileleni.
Unashinda kuelewa. Unatoka ndanda unapanda ndanda ndanda ndanda, umeshafika hapa.
Umefika kileleni.
Hapa ndo mwisho.
Hapo ndo mwisho ndio.
Ndio.
Ukishafika hapa ni kushuka chini.
Ni kushuka.
Kushuka chini.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa miongoni mwa majukumu aliyokuwa nayo Bwana Amondi ni kuifanya Yanga ikae hapa hapa.
Yaani iwe ni
Isishuke.
Yaani iwe hapa hapa.
mwendelezo hapo hapo.
Sawa mkunga, nishakupata. Habari nyingine nasema Simba imepania yamwekea mkwanja mzito Rasta Mkameruni. Yule yule ambaye
Yule yule
Onana.
tumesema kwamba ni kama wamemalizana naye hivi.
Chekondo.
Na habari ya mwisho wanasema kiungo fundi wa pasi apewa miaka 2 Yanga.
Bwana, nimesikia hiyo tetesi za ndani, mzee Zengwe, huyo ni Salum Abubakar Salum, kiungo mchezeshaji.
Kiungo fundi nani? Sure Boy kaongezewa tena mingine.
Kisturi.
Nimesikia bwana za ndani anaongezewa mkataba wa miaka 2 Yanga. Hizo ni tetesi.
Nani? Sure Boy anaongezewa?
Sure boy mkataba wa miaka 2 Yanga.
Bwana hatari. Lakini itakuwa ngumu kuacha habari hii. Anasema bosi Yanga anasemaje? Kwa CV ya kocha nusu kafu huhakika.
Kwa TV. Ah, ligi hazijaanza kashafika huko.
Bosi ndo anasema hivyo.
Ah.
Kwa CV ya kocha Miguel nusu. Hapo azungumzie shirikisho, hapa anazungumzia klabu bingwa.
Mapema, mapema sana bwana.
Mbona kama mkunga hiyo habari hujakubaliana nayo?
Mapema.
Sasa nikubaliane hivi, sasa nikatae.
Sema basi
Sasa nikatae.
Sawa. Tufunge na habari inasema winga mabao ajipeleka Simba. Winga wa mabao ajipeleka Simba. Nani huyo mkunga? Hujamnyapia nyapia huyo?
Ndio tupo kwenye usajili Devi. Sasa hivi tutasoma vitu vingi, tutaandika vitu vingi, tutahoji vitu vingi.
Sasa mengi yatasemwa ya usajili. Sawa, mimi nimemaliza mkunga. Wadhamini wetu wanasemaje?
Wadhamini wetu watatu, kuna K4S Security, watu wanaohusika na masuala ya ulinzi, lakini pia kuna GSM.
Ndio. Ndio.
GSM kwenye category tofauti tofauti, lakini wa mwisho ni mzee wetu Zaolo.
Matelefoni.
Matelefoni mzee wa masimu hayo. Basi mpaka hapo sina ziada. Jina langu David Felician D7 mzee wa Zengwe. Kwenye meza magazeti nilikuwa naye mkunga Abdul Mkenge mshindo huyo, pamoja na binti Kigoli Betha Mswaga. Au asante na
Hivyo hivyo kabisa.
Sema kapendeza.
tukutakie sana. Yaani unajua anatamanisha sasa hivi. Bana asante na anatamanisha.
Anafanyaje?
Asante na asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Nani katika kwa?